Mechi ambayo kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji alama tatu. Mechi ambayo inawashikilia, tunasema kwamba wanashikilia zaidi kujiona wapo kwenye sehemu gani. Je, wapo kwenye sehemu ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali ama ni kuishia kwenye hatua ya makundi kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika? Sasa kuelekea kwenye mchezo hapo baadaye ambao utachezwa majira ya saa 4 kamili kwa masaa ya hapa Afrika Mashariki, lakini itakuwa ni majira ya saa 1 kamili kwa masaa ya kule nchini Ghana. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo tayari kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameweka wazi tayari kikosi chake ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mechi ya hapo baadaye. Na mimi tayari hapa nimeshikilia karatasi langu na kutazama kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Medeama, moja mchezo ambao kwa upande wa wanayanga wanahitaji alama tatu. Lakini pia kabla sijakwenda hapa kukutajia kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo baadaye dhidi ya Medeama, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicha Rito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye. Golini kama kawaida yupo Djigui Diarra. Tunafahamu pia ubora wa Djigui Diarra kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia hata kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye ni muhimu zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi anafahamu ubora wa mchezaji huyo, na hivyo ameona ni muhimu kwa upande wa Djigui Diarra kupata nafasi hiyo. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia kushoto, kumradhi, beki ya pembeni kulia yupo Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote. Ni mchezaji ambaye ni muhimu, ni mchezaji ambaye ni mtulivu, ni mchezaji ambaye amekuwa akitoa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hivyo Yao Attohoula Kouassi atatumika moja kwa moja kwenye upande wa pembeni kulia, yani beki nambari 2. Wakati huo pia beki wa pembeni kushoto bwana mdogo Nickson Kibabage. Bwana mdogo Nickson Kibabage tulimuona pale ambapo alipata nafasi kwenye mechi dhidi ya Al Ahly kuingia baada ya Joshua Malisa kuumia. Hivyo hii ni mechi nyingine ambayo inabidi aweze kumuonyesha mwalimu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga hawakufanya kosa kuweza kumsajili. Hivyo yupo kwenye eneo hilo beki ya pembeni kushoto. Hivyo mwalimu anampa nafasi pia kuweza kuonyesha wanayanga kwamba yeye ni beki wa aina gani. Lakini pia Dickson Job naye pia yupo kwenye orodha ya kikosi kama kawaida. Tunafahamu pia kwa upande wa Dickson Job kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa, ni mmoja mchezaji ambaye ni muhimu kwelikweli ndani ya kikosi kutokana na utulivu wake mara zote. Ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada zaidi. Wakati huo pia Ibrahim Bacca atakwenda kutumika moja kwa moja akisaidiana na Dickson Job. Wakikaa vijana, beki inakuwa imetulia kwelikweli, na upande wa mwalimu anasubiri tu kuona nini hasa ambacho atakipata. Kwenye eneo la kiungo yupo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia moja ya kiungo ambaye amekuwa ni nuru, yani akikosekana kwenye eneo la katikati utajua tu kwamba Khalid Aucho hapa hayupo. Khalid Aucho moja kwa moja yupo kwenye kikosi cha kwanza kama kawaida, anaendelea kuaminiwa kwenye michezo ya kimataifa. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha mara zote. Wakati huo pia atakuwa peke yake, atasaidiana na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya pia tunafahamu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote, moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kweli kweli, mchezaji ambaye amekuwa anaonyesha vitu tofauti tofauti kutokana na utulivu wake, haswa pia akisimama na Khalid Aucho kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji zaidi. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu atasimama Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote. Kwa upande wa Pacome tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye kikosi, na hata kwa upande wa mwalimu anaona kabisa kwamba kuna kitu hasa ambacho atakipata ndani ya kikosi chake. Hivyo Pacome atatumika kama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Lakini pia kwenye eneo la wingi ya kulia atacheza Max Nzengeli. Max Nzengeli pia tunafahamu mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho kutokana na utulivu wake na namna ambavyo amekuwa anatoa mchango mkubwa zaidi. Ni mmoja ya mchezaji ambaye ni nuru zaidi ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokana na kile ambacho anakitoa. Lakini pia Stephane Aziz Ki atatumika kwenye eneo la pembeni kushoto, lakini pia kuna mara nyingine atakuwa anaingia katikati kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao kwenye mchezo husika.
Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo bwana mdogo Clement Mzize. Bwana mdogo Clement Mzize anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi kutokana na kile ambacho anakuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo kwa upande wa mwalimu anakuwa amekamilisha namna hiyo kwenye upande wa kikosi chake. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga, unadhani watatoboa mbele ya Medeama ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.